Maji kwa taarifa ya hivi sasa ama ya hii leo ni kwamba mswada wa kumtimua gavana wa Meru Kawira Mwangaza uliendelea Jumatano katika bunge la kaunti ya Meru. Hii, mtazamaji, ni baada ya wakilishi wadi kuwasilisha mswada mwingine wiki iliyopita baada ya koti kusimamisha mswada wa kwanza. Na kwa upande wake Kawira Mwangaza aliyetarajiwa kufika bungeni siku ya Jumatatu amesema kuwa hatajiwasilisha bungeni kujadili masuala ambayo tayari yako mahakamani. Amebanduliwa kwa misingi ya matumizi mabaya ya afisi yake na kuwadhalilisha viongozi wa bunge la kaunti. Na mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilia kwa kina, ambapo mwanahabari wetu Margaret Kimathi anaifuatilia, lakini ikiwa tayari tutakupakulia. Baada ya taarifa hiyo, mtazamaji, ni kwamba makamishna Irene Masit kupitia wakili wake amedai kanda za CCTV na rekodi za hoteli ya Yaya wanakodaiwa kukaa na kukutana na wanasiasa kutoka mrengo wa Azimio ni feki. Na kadhalika. Masit ambaye anatarajiwa kufika mbele ya jopo la Agri Muchelule amedai hatapata haki, akisema jopo hilo linaonekana limefanya maamuzi kabla limsikize. Mwanahabari wetu Sydney Chazima na maelezo zaidi.
Siku moja tu baada ya NTV kuangazia taarifa ya jinsi makamishna wa IEBC walivyoishi katika hoteli ya Yaya na hata kukutana na wanasiasa wa mrengo wa Azimio, NTV inadukuliwa tena kuwa Irene Masit kupitia jibu lake kwa jopo la Muchelule amekana taarifa hizo na kudai kuwa rekodi hizo na kanda za CCTV za hoteli hiyo ni feki. Masit anazidi kusema kuwa si hatia mtu yeyote kuingia katika hoteli ya umma na hatua hii inakaidi kipengee cha 31 cha katiba kinachompa raia haki za kuwa na usiri.
And in view of the fact that
Kupitia wakili wake Donald Kipkorir, kadhalika Masit anadai kuwa jopo hilo halina ufaafu kisheria kusikiza kesi dhidi yake. Mojawapo ya sababu zake ni kuwa jopo hilo linatumia ushahidi uliopatwa kwa njia isiyo ya kisheria. Kwa mintarafu hii, wakili wake Masit anadai kuwa jopo hili linaendesha uchunguzi usioafikia viwango au uzito wa kutosha wa kisheria, na kuongezea kuwa uamuzi wa jopo hili tayari umeafikiwa hata kabla ya kesi kusikizwa.
There are points.
Vilevile anasema kuwa mchakato wote wa kamati ya sheria na jopo la Muchelule tangu ulivyoanzishwa unaipaka tope katiba. Sasa Irene Masit anataka jopo hili lisitishe shughuli zake hadi kesi iliyoko Mahakama Kuu iamuliwe. Jopo hili linatarajiwa kuanza vikao vyake kuanzia tarehe 20 Disemba ili kuanzisha mchakato wa kusikiza na kuchunguza malalamishi dhidi ya makamishna wanne wa IEBC. Sydney Chazima, NTV.